Ikiwa tunaangazia hilo, tuweze kuangazia mtazamaji, hasa baraza hilo la mawaziri. Kwa sasa tuweze kuangazia mawaziri waliorudi kwenye nafasi zao. Tunaona Profesa Palamagamba Kabudi ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Dr. Philip Mpango yeye ni waziri wa fedha na mipango. William Lukuvi waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Jenista Mhagama waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana na wenye ulemavu. Kapteni mstaafu George Mkuchika anaendelea kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, management, utumishi wa umma na utawala bora. Hao ni mawaziri ambao wamerudi katika nafasi zao. Tukiangazia wengine, Dr. Mwigulu Nchemba waziri wa katiba na sheria. Profesa Joyce Ndalichako anaendelea kuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Seleman Jafo waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Dr. Medard Kalemani anaendelea kuwa waziri wa nishati. Doto Biteko waziri wa madini. George Simbachawene waziri wa mambo ya ndani. Walioteuliwa ubunge na kupewa waziri ni Doroth Gwajima ambaye anakuwa ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Dr. Leonard Chamriho anakuwa ni waziri ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Mawaziri wapya ambao wameweza kuingia katika baraza hili ni Elias Kwandikwa anakuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Innocent Bashungwa anakuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Jumaa Aweso ni waziri wa maji. Profesa Kitila Mkumbo anakuwa waziri wa uwekezaji. Dr. Damas Ndumbaro anakuwa waziri wa maliasili na utalii. Profesa Adolf Mkenda kama hivyo. Lakini tukiangazia nyingine, Mashimba Ndaki anakuwa ni waziri wa mifugo na uvuvi. Geoffrey Mwambe anakuwa waziri wa viwanda na biashara. Ummy Mwalimu anakuwa waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Dr. Faustin Ndugulile anakuwa waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Au ni mawaziri ambao wameweza kuingia katika baraza hili ambao limeweza kutangazwa leo na Dr. John Magufuli ameweza kuwateua hii leo.